Profesa Martin Seligman ni profesa wa saikolojia katika chuo kikuu cha Pennsylvania na inaaminika kuwa ndiye mtu ambaye amechukua muda mwingi sana kujifunza juu ya kitu ambacho kinamsukuma mtu kuwa mwenye mafanikio katika maisha yake. Baada ya kufanya utafiti wa kisaikolojia kwa muda mrefu sana, Profesa Martin alikuja na majibu ambayo kila mtu anayetaka kufanikiwa ni lazima ayajue kwa faida yake. Hitimisho la utafiti wake wa miaka mingi ulieleza kuwa kiwango cha mafanikio baina ya watu hutokana na tofauti ya maamuzi ya aina mbili ambayo watu yafanya ndani ya akili yao mara wanapokutana na changamoto fulani katika maisha yao. Moja ni kundi la watu linaloamini kuwa kila wanaposhindwa basi huwa ni matokeo ya udhaifu walionao na hawana nguvu au uwezo wa kuukabili na kushinda. Kundi la pili ni la watu ambao huamini kuwa kushindwa kokote wanakokutana nako ni udhaifu ambao wanaweza kufanya kazi na wakarekebisha na kupata matokeo mazuri baada ya hapo. Ili uwe mtu ambaye unafanikiwa katika maisha yako na katika kila mpango unaoweka na kufuatilia, ni lazima uwe mtu ambaye kila wakati unajikagua ili kuona uko katika kundi gani kati ya haya mawili. Kwa maneno mengine, kila kundi utakalokuwepo kati ya haya mawili yana uwezo wa kukufanya kuwa mtu wa mafanikio ama vinginevyo. Kundi la kwanza, wao huamini kuwa sababu kubwa ya kushindwa kwao ni kwa sababu ya wao ni watu ambao hawana uwezo na hakuna namna wanaweza kufanikiwa katika maisha yao. Hawa ndio wale watu ambao tangu mara ya mwisho walipofeli basi hawajaweza kuinuka tena, kwani tafsiri yao ya kushindwa ni kuwa wao hawafai na hawana uwezo kabisa wa kufanikiwa tena katika maisha yao. Ukitaka kujua kama wewe unaangukia katika kundi hili, jiangalie kila wakati unapokuwa umeshindwa kutimiza lengo lako ama kufanikiwa katika jambo fulani, nini huwa kinakutokea ama huwa unachukua hatua gani? Kama wewe ni mtu ambaye kila unaposhindwa basi huwa unaanza kujiona kama mtu usiyefaa ama usiye na uwezo kabisa, hii ni dalili kuwa unaangukia katika kundi hili. Hebu jiulize, tangu mara ya mwisho uliposhindwa katika jambo fulani, kwa nini haujarudia tena kujaribu? Wengi watakwambia ni kwa sababu wanajiandaa vizuri, lakini ukweli ni kuwa ndani yao kuna hali imeshaingia ya kujikatia tamaa na kujiona hawawezi. Hata wewe unaposikiliza kitabu hiki leo, inawezekana kuna jambo unatamani kulifanya maishani mwako, ila kila unapokumbuka jinsi ulivyoshindwa mara ya mwisho, kuna sauti inakwambia wewe hili utaliweza, waachie wengine. Kama kweli unataka kufanikiwa, basi usikubali kabisa wakati wote kuingia katika mtego huu. Kampuni ya Talent Smart ilifanya majaribio kwa watu zaidi ya milioni 1 waliofanikiwa na wakagundua kuwa 90% ya wote ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kutokubali kuamini kuwa kufeli kunatokana na wao kutokuweza kabisa. Kwa sababu hii, watu wa namna hii wa tayari kila wakati kujaribu tena na tena hadi wanafanikiwa. Hili ndilo kundi la pili, ni aina ile ya watu ambao siku zote wanaposhindwa basi huweza kujitofautisha kati yao na kule kushindwa kwao. Ili ufanikiwe, ni lazima ujue kuwa kuna tofauti kubwa sana kati yako na kushindwa kwako. Unaposhindwa haimaanishi wewe huwezi kufanya chochote, bali inamaanisha ukiweza kutafuta maarifa zaidi na ukafanya tena, unaweza kufanikiwa. Hii ndio maana kuna watu ambao wanafeli mitihani, lakini wakirudia baada ya kujiandaa basi wao wanaweza kufaulu tena. Wakati nasoma chuo kikuu katika shahada yangu ya kwanza, nilifundishwa na mwalimu ambaye kwa wakati huo alikuwa na PhD, lakini alishawahi kupata Division 0, daraja 0 akiwa kidato cha 6. Baada ya kufeli kwa kiwango hicho, aliamua kuchukua hatua na akajisomea, akarudia mitihani mwaka uliofuata, kisha akafaulu na kuendelea na masomo hadi alipomaliza shahada ya kwanza. Akaenda kusoma nje ya nchi na leo ni mwalimu wa chuo kikuu. Hivi umeshawahi kujiuliza inawezekanaje mtu yule yule aliyeshindwa jambo jana leo akaweza? Kilichobadilika si mwili wa nje, bali mtazamo wa ndani, maarifa na tafsiri ya mambo aliyoamua kuipa. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu. Kwa maneno mengine, hakuna mshindwaji wa kudumu. There is no permanent failure. Katika maisha, kila mtu ana nafasi sawa kufanikiwa akiamua kubadili mtazamo wake. Hata wewe hivyo ulivyo leo, unaweza kuamua juu ya mtazamo wako kuhusu mambo uliyowahi kushindwa huko nyuma ama yale ambayo yatatokea mbele ya safari. Jambo moja ambalo siku zote nimeliamua katika maisha yangu ni kuwa haijalishi nimeshindwa mara ngapi katika jambo fulani, ninaamini kuna njia ya kufanikiwa katika hilo. Utafiti wa Profesa Martin unatuonyesha kuwa kila mmoja wetu ana uwezo wa kuhama kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kabla hujalalamika kuhusu mtaji au fursa, anza kukagua mtazamo wako juu ya yale yaliyotokea katika maisha yako. Mimi naamini kuwa unao uwezo wa kufanikiwa na kupiga hatua kama utaamua kubadili mtazamo na tafsiri yako juu ya yale uliyokuyapitia ama unayoyapitia sasa.
Kumbuka, ndoto yako inawezekana.